Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment. Kuzitazama kweli za Biblia, uchambuzi wa kina ndani ya maandiko matakatifu, majibu kwa maswali ya kutatanisha, faraja na tumaini kwa waliokata tamaa. Vyote hivi vinapatikana katika kipindi hiki cha Mada katika Biblia.
Somo letu katika siku ya leo lina kichwa kinachosema ukweli wa Zaburi 90 mstari wa 10 na mstari wa 12. Aya hii ama fungu hili hebu tuiweze kulitazama tuone linatuambia nini katika maisha ambayo tunaishi katika ulimwengu wetu huu wa leo. Ukisoma Zaburi ya 90 aya ile ya 10 inasema hivi: siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutakomea mara. Aya ya 12 inasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Biblia inatuambia juu ya miaka 70 ya mwanadamu kuishi, na ikiwa ana nguvu ni miaka 80. Sasa wewe ukisikia miaka 70 na mwenye nguvu 80, ukikumbuka ama ukirejea nyuma na kuangalia kina Adamu, Metusela ambao waliishi miaka 900 plus, unatazama unaona 70 yetu hii ni miaka michache mno. Kwa taarifa yako, wakiinuka hawa wakifufuka leo, Adamu au Metusela ambao waliishi miaka mingi hiyo, wakitazama miaka tunayoishi watashangaa, lakini vile vile watashangaa na wao kuishia miaka 900. Kwa nini? Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele zote. Hakutuumba tuishi miaka 900, wala hakukuumba uishi miaka 70 ama miaka 80. Mungu amekuumba uishi milele zote, lakini kwa sababu ya dhambi kuingia, imeharibu mfumo wa kuishi, imeharibu miaka ya kuishi. Tunaishi miaka kadhaa, tunakufa. Sasa hebu tuiangalie hii miaka 70. Katika hii miaka 70 ambayo tunayo leo, ama miaka 80, wengine wanapata bonus mpaka 100. Hii miaka tunapaswa kupata uzoefu wa kuishi mbinguni, ya kwamba tunatarajia siku moja tutafika mbinguni. Hasa mbinguni hauwezi ukaenda kuanza tu kuishi kule maisha safi, maisha mazuri, maisha matakatifu kama hukupata uzoefu katika ulimwengu wa leo. Ulimwengu huu ambao tunaishi ndipo ambapo mimi na wewe tunapaswa kupata uzoefu wa kwenda kuishi mbinguni, ya kwamba katika miaka 70 hii ulionayo, miaka 80 ulionayo, wapaswa kuonyesha maisha ya Kristo. Tabia ya Yesu yapaswa kuonekana kwako ungali ukiwa katika ulimwengu huu na si vinginevyo. Usitegemee kwamba ukaishi maisha mazuri ama ukaonyesha tabia nzuri mbinguni kama duniani hukuweza kuionyesha. Kwa hiyo rafiki yangu ambaye unanifuatilia na ambaye unanitazama sasa, miaka 70 ulionayo unapaswa kuitumia vizuri kweli kweli. Kwanza unapaswa kuitumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye ambaye anastahili ibada. Mpe ibada yeye, usipeleke ibada yako kwa vitu vingine, kwa watu wengine, kwa mali ulizonazo, kwa miungu mingine. Weka ibada yako kwake yeye peke yake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kulifanya ni kuishi vizuri na wanadamu wenzako. Unaishije na watu wengine katika miaka hii 70 ulionayo? Ukijaribu kufanya mahesabu, utagundua ya kwamba miaka 70 Ni sawasawa na miaka na siku 25,550. Ya kwamba miaka 70 ni sawa na siku 25,550 ambazo wapaswa kuishi katika ulimwengu huu. Na ikiwa una nguvu, ukipata upendeleo, utaishi siku 29,200 katika ulimwengu huu. Na kuna wale ambao wamefika 100 na wao wanaweza kuishi zaidi ya siku hizo. Sasa ukijaribu kuangalia, unaweza ukatathmini umri ulionao sasa, halafu uzidishe umri wako uweze kuzidisha kwa siku 365. Ukizidisha utagundua ya kwamba una miaka mingapi, una siku ngapi ambazo umeishi na ni siku ngapi ambazo zimebakia. Kwa unaweza ukafanya mahesabu, aidha una miaka 50, waweza kuzidisha mara siku 365 ukapata siku ambazo umeishi. Ukitoa kwa siku 25,550 utagundua ya kwamba umebakiza siku chache za kuishi katika ulimwengu huu. Na hapo ndipo sasa unapaswa kufanya maamuzi mazuri. Uishi vipi? Uishije na wenzako? Ufanyeje na Mungu wako? Kwa hiyo rafiki yangu, ninakuletea changamoto, ninakuchallenge ya kwamba siku hizi ambazo tumepewa za kuishi, ambazo zina changamoto nyingi, ni siku ambazo unapaswa kuzitumia vizuri, ya kwamba kama ni wakati wa kumwabudu Mungu ni sasa. Usiseme kesho. Kuna mtu anasema mimi naweza nikamwamini Mungu baada ya kumaliza ujana. Tena ukutana na vijana, vijana anakuambia ngoja kwanza nile ujana. Ule ujana, unajua maisha yako yatakoma lini? Hakuna anayejua ya kwamba maisha yake yatakoma siku gani. Kwa hiyo huwezi ukasema ya kwamba mimi baada ya muda fulani ndipo ambapo nitajitoa kwa Yesu. Hapana, wakati ni sasa. Na baada ya kuwa umeweka mikakati vizuri katika kumwabudu Mungu, kuna jambo jingine, kufanya kazi. Lazima ufanye kazi kwa uaminifu kabisa. Yaani wakati ulio nao utumie vizuri katika kufanya kazi, uingize kipato. Unautumieje muda ambao unao sasa? Unatumieje nguvu ulizo nazo leo? Rafiki yangu, ni heri ungelizitumia vizuri, ya kwamba umwabudu Mungu na uishi kana kwamba Mungu anakuja kesho, lakini pia ufanye kazi kana kwamba anakuja miaka 500 ijayo. Ya kwamba Mungu hahitaji watu wazembe, Mungu anahitaji watu ambao wanachapa kazi, watu ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo ni lazima uzitumie vizuri siku 25,550 ambazo umepewa katika ulimwengu. Sasa ajabu ni kwamba katika siku hizi, badala ya kuishi na watu vizuri, wanadamu wengi wamejawa na kiburi. Na ikitokea wakati mwingine umefanikiwa, huenda umejenga nyumba, unayo nyumba yako nzuri, umenunua usafiri unao, maisha yako yako vizuri, unaona kana kwamba umemaliza, umefanikiwa kila kitu katika ulimwengu ambao tunaishi. Rafiki yangu, ishi vizuri na watu, acha dharau. Vitu ulivyo navyo vinaweza vikapotea. Na wakati mwingine unaweza ukajiona ya kwamba una vitu, ukadhani ya kwamba ni akili zako tu zimekusaidia wewe, umefanikiwa, umefanya hivi na vile, ujanja wako. Kumbe sio. Kumbe kuna mtu mahali fulani kila akiamka asubuhi anaomba kwa ajili yako kwa Mungu. Ikifika jioni anakuombea. Pengine ni wazazi wako wanakuombea, wametenga muda, wanaomba baraka juu yako. Na wewe unaona mambo ni safi, unajiona ni ujanja wako, ni mbinu zako za mjini zinazokusaidia wewe unaishi. Unasema una connection na watu, kumbe connection hiyo imefanywa na mtu fulani ambaye yuko nyuma yako anakuombea, na pengine humjui, ila anachukua muda anaomba kwa ajili yako. Unapofanikiwa katika Maisha, ndugu yangu, rafiki yangu, wapaswa kuwakumbuka na watu wengine. Mungu anapokubariki.